Na unategemea kupeleka mziki wako wapi?
Okay, nina miaka mingi kidogo, safari yangu kwenye music imekuwa ndefu na nadhani nilianza music official 2012, unanielewa?
Aha.
Hata stage ambayo nipo sasa hivi unaweza ukashindwa kunidefine kwamba mimi ni upcoming artist au mimi ni artist yupi, kwa sababu labda sijulikani sana, yani sina ule umaarufu sana, lakini kikazi noma sana.
Kazi nzuri. Lakini sasa ndo ninauliza hivi, na maana gani ya kwamba una kazi nzuri na kuna wasanii wengi sana hapa nje ambao wanaimba vizuri sana, wana kazi nzuri, yaani ukisikiza huo mziki unasema ah, mbona basi huyu mtu afahamiki kama inavyotakikana.
So, yep. Yeah.
Unahisi ni nini ambacho labda hakiko sawa katika market ya mziki haswa hapa Kenya, kiasi cha kwamba kuna watu ambao wana mziki wa kawaida tu, wa kawaida, lakini wanajulikana sana, tofauti na nyinyi ambao mnaimba vizuri?
Kitu ambacho kipo sio kutoa lawama kwa mtu yoyote. Mwanzo kama mimi labda naweza nikajiletea lawama kwangu au niseme Mwenyezi Mungu bado hajataka ufike ule wakati.
Riziki ya. Mm.
Unajua kuna strategies ambazo watu wanatumia, kuna management na inalingana. Unajua sasa hivi unaweza ukaona watu wanajulikana hivyo kwa sababu mtu ana strategy nzuri labda ana labda uwezo wa kufanya marketing vizuri inavyofaa, unanielewa?
Mm.
Unajua sio jambo rahisi kupata kupushi mziki. Unaweza ukafanya mziki mzuri, hata ukafanya collab hata na Michael Jackson, si hayuko duniani, lakini ukafanya naye collab na bado ngoma ikakosa kutembea eh.
Eh. Ikakataa. Eh.
Kwa sababu yani tukiachana na bahati kunafaa kukuwepo na strategy. So kwa artist yote mwenye anaanza na ana talent, yani you have to push man, you have to work hard. Unafaa ukuwe patient sana, uwe ni mtu mvumilivu mwenye subira ya kutosha, kwa sababu huku nje kuna challenges kibao.
Mm. Kwa hiyo unasema hujaweka strategy ambayo inafaa.
Utakuta umepata Sina uhakika 100% kwa sababu nahisi imedelay somehow, unanielewa, lakini pia huwa na appreciate kwa sababu inanifanya naendelea kugrow zaidi na kujua hata kipindi nikija kutoka naweza maintain kiurahisi than artist ambao ametoka toka hivi haelewi hichi wala kile.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unakuta napata knowledge through hii journey, unanielewa, hiyo ambayo imedelay. So ina disadvantage yake na pia ina advantage yake kwangu kwamba itanikomaza, unaelewa?
Right.
So hata kufikia hapa yani nimekomaa.
Mm.
Na mziki wangu ishafanya mziki wingi mpaka niko na album ambayo ina nyimbo nyingi.
Una nyimbo ngapi? Ah, kuna album, ina nyimbo nyingi ndani.
Na album si kuna album, kuna combination nyingine, yani kuna combination ya album ambayo siwezi kuita album na kuna album ambayo inaitwa The Nyaturu Legend ambayo sasa pale ndo unakuta hizi nyimbo ambazo ni za kuelimisha.
Nice.
Unajua uzuri wangu ni kwamba mimi naimba na ni rapper na nafanya mziki wa kila aina, unanielewa, kulingana tu na nikiona kuna sababu ambayo inanivuta pale nifanye.
Mm, right.
Kwa hiyo The Nyaturu Legend ni album ambayo ina nyimbo nyingi sana za kuelimisha, hizo Sauti ya Mtaa sana, Take Over, kuna nyimbo kibao ambazo watu wanaweza wakazifuatilia kwenye stream platform waweze kuzisikiliza na kudownload, zitawasaidia, zitawaburudisha na kuwapea pia some knowledge.
Mm-hmm. Yeah, that's nice. Subra unasema kwamba muhimu sana katika hii game.
Sana sana.
Unafikiri nini ambacho kinakufanya unazidi kuvumilia kukaa hapo kwa muda mrefu kutoa hizi nyimbo, na unajua ni pesa na muda pia, na siku zote unahisi kwamba labda haujafikia ile sehemu ambayo ungependa labda kufikia, ile ni sehemu ambayo labda watu wanakujua kama jinsi unavyowajua wasanii wengine kama ulivyomtaja hapo Michael Jackson.
Yeah. Yep. Kitu cha kwanza unajua hapa kuna kuwepo na passion. Kwanza kama una passion acha mziki kabisa.
No.
Kwa sababu utakuwa disappointed. Ukienda na ile focus ya pesa peke yake, wanakwambia kwenye mziki kuna pesa, lakini kabla uifikie hiyo pesa sasa ni mziki mwingine.
Mm.
Sasa lazima uwe tayari kufanya huo mziki mwingine wa kupata pesa. Lakini sasa kitu important ambazo nahisi mimi huwa kinani guide, kuna kitu huwa naambia watu, ni vizuri kujijua we ni nani, ujue unataka nini, unanielewa, kwenye life yako, yeah.
Really?
So that hata kama vitu vitakuwa vimedelay, sitaki kukopi, yani sikopi watu sana maisha yao au kushindanisha na maisha ya watu. Nafanya yani natia juhudi sana kila kukicha. Ndio maana hata kuna nyimbo kama ipo kwenye The Nyaturu Legend inaitwa Leta Pesa.
Uh-huh.
Na kuwaga nimesema kwamba nasaka mapesa, shilingi, manoti, mikwanja, wengine huita maankara. Natia bidii usiku silali, mchana sikai, sipotezi muda, wasije kunita kafukara. Nikifa fukara si bahati mbaya, Mungu kapanga hakuna ubaya. Na hustle harder kote na cover bosi, navuka maboda na madaraja, weka shilingi mezani uone, kazi ni kazi, hakuna utani hapa vitani. Yani ile Leta Pesa ilikuwa ni nyimbo ya kumotivate mtu Kwa sababu unaona yani natia bidii sana, unanielewa? Lakini yep.
Alafu wajua ni kama ambavyo umenijibu, maanake nilikuwa nataka nikuulize ikija kutokea kwamba umefanya mziki kiasi hiki labda, na unajua muda pia unasonga, inafika wakati mwingine unasema ah, basi ndo na retire kwenye mziki, siimbi tena, alafu haikufanya jinsi ulivyotegemea, utahisi vipi?
Yeah. Yes. Yep. Yeah.
Na ni kama ulivyoniambia riziki ya Mwenyezi Mungu, I think kwenye huo mziki ya kwamba ikija kutokea kwamba hela zipo au hazipo, namshukuru zaidi ya yote.
Kuna wimbo mpya niliandika juzi tu sijautoa. Namwomba Mungu nisiwe star tu wa jina, asiye na chochote, asiye na mbele wala nyuma, mana maisha yanapanda na kushuka. Leo nipo kwa giza, najua kesho kutapambazuka. Vile vile nikiwa kwa mwangaza, najua kutatanda tena giza. Leo nina marafiki wengi, sijui kesho itadipendi. Leo nina mashabiki wengi, sijui kesho itadipendi. Nina chochote kitu ama sina cha kusherekea wikendi. So ile ni nahisi ni kama ni dua njema ambayo unakuwa naiombea kwa Mwenyezi Mungu ifike, lakini iko hivi. Mimi waga na think kwenye box ya 69, unanielewa? 69, kuna 6 pale, kuna 9 huku. Ukiwa side yako uko right, nikiwa side yangu niko right, unanielewa? Meaning ukiwa kama msanii kuna nani tofauti unakuwa umepewa upeo. So watu wengi huogopa kufa maskini wote, yani unanielewa?
I see.
Wote. Lakini ukifuatilia wale watu walikuwa pia smart zaidi na walikuwa na malengo yao, hawakuwa tu wanaangalia katika utajiri peke yake. Kuna kufanikisha malengo, kuna njia nyingi ambazo labda kuna vitu ukifanikisha, unajua kama music pesa inakujaga tu, kuna wakati unafika pesa unasema kweli muda unaenda na kuna challenges kibao, hata inafanya muda mwingine unaweza ukawa ukawa na mapungufu ya kimawazo, mawazo yakakulemea design ambao wanaita depression.
Unafungua.
Sio mzungu sana mimi. Ukapata depression, na wanapitia wasanii wengi sana huku mtaani. Sio wasanii tu, hata watu ambao hawafanyi mziki labda katika maisha, anaweza akafika wakati ukaona mambo hayajaenda yanavyoenda, unanielewa? Yaani muda mwingine huwa naona umaskini ni ugonjwa mbaya sana. Bora hata upate matatizo mengine ukiwa na fedha kuliko upate matatizo huna fedha na bado una matatizo.
Huna hata. Yeah.
Unanielewa? Japokuwa tunajivunia kuwa hai
Hey, bwana, na hela pia tujivunie, sio?
lakini pia ukipata chance ya kutengeneza pesa, unajua anasema hivi kwa sababu mimi maisha yangu nimetoka chini, unanielewa?
Hey.
Huwa naambia watu nimeishi street life. Hata nikifika hapa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi nikiingia huku mimi sikuingia kama mimi niliingia tu ile nimedandia dandia na manga boda nikaingia zangu nikajikuta kwa life yangu yenyewe ni kama movie yani, na mimi ndo director nikimtegemea Mwenyezi Mungu, unanielewa?
No. Kenya.
Yani life yangu yenyewe inaweza ikawa inspire vijana wengi na huwa na inspire, unanielewa?
Inshallah.
So sometimes mimi huona acha ni include hivi vitu kwenye music before niende nifanye mziki fulani wa kuburudisha peke yake.
Ah.
Nitafanya ndio kwa sababu ni entertainment na inahitajika ili kuweza kujitengenezea fan base, lakini trust me, yani dhumuni langu kubwa ni kuona kila siku nazungumzia mambo kama sasa hivi kuna siasa, at least make sure nawapea.
Wajua. Kidogo tu kwa sababu wajua pia tunataka waende wakasikize mziki.
Yeah.
Wasije tukawaambie kila kitu hapa alafu wakose kusikiza mziki.
Yes.
Hey, kuna siasa kidogo tu.
Thank you. Unaelewa kuna siasa, watu wanahitaji kuelimishwa, sio tu watu waje watoe peace songs saa zile kumetokea vurugu.
Kweli.
Wanahitaji kuelimishwa namna kuenda kupiga kura kwa utulivu, kwa uzuri, kwamba ni haki yao kupiga kura na kura yako ni siri yako, unanielewa? Kwa hiyo usingoje kwamba ufikirie tutaenda kupiga kura uje ukosane na ndugu yako au jirani yako ambao uko karibu, baadaye mwanze kuzungumza mambo ya amani.
Alafu ndio tuanze kuzungumza amani.
Kwa hiyo mimi huwa nataka kutarget hivyo vitu. Nitatoa wimbo kama huo pia kueducate kwamba ni kura yako siri yako, unanielewa? Ni jukumu lako kupiga kura, kuchagua kiongozi wako mzuri. Just be careful, unanielewa? Ehe, na usimchukie mtu mwingine kwa sababu labda anapigia kiongozi fulani ndo anamwamini kwamba atakuwa ni kiongozi bora kwake, au kapewa kakitu, sio issue.
Yeah.
We mwache apige kura yake, we piga kura yako. Kiongozi atakaochaguliwa mwisho wa siku ni Kenya ilindwe na iendelee kuendelea.
Sawa. Hilo. Amina.
Yeah.
Amina. Wajua Ramsoh, mziki wako mzuri sana. Kwa hiyo tuseme inshallah Mungu akufungulie na zaidi ya yote endelea kuielimisha jamii na kufanya jinsi ambavyo unafanya, manake bila doubt wakati mwingine unataka mtu akukumbushe ya kwamba najua mimi ni Ramsoh na najua nafanya kazi nzuri, lakini nataka mtu akukumbushe.
Thank you. Inshallah. Inshallah. Thank you.